Wanadaiwa kufariki huku wengine wapatao watano wakiendelea kupokea matibabu hospitalini baada ya genge la vijana kuwavamia wakazi maeneo tofauti kwa Kisauni, kaunti ya Mombasa. Manusura akiwemo mama aliyekuwa anayefahamika kwamba alikuwa anampeleka mtoto shuleni kujiunga na shule ya sekondari, wanasema vijana hao walikuwa wamejihami kwa panga na silaha tofauti. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Baadhi ya walioshambuliwa walifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Makadara mjini Mombasa wakiwa na majeraha ya panga vichwani, mikononi na hata sehemu tofauti mwilini. Jamaa huyu anayejulikana kama Robert Nzomo alipata majeraha mabaya. Alifumaniwa na genge la vijana alipokuwa akitoka kanisani eneo la Mtopanga.
Hali yake iko mbaya. Kwanza amekatwa hapa, kuna mahali amekatwa hapa iko deep, na kuna mahali kwengine hapa amekatwa imeingia ndani kabisa mpaka nyama akiwekwa kwa wheelchair nyama inatingizika.
Wakazi wanasema vijana hao zaidi ya 10 ambao walikuwa wamejihami kwa panga na silaha zinginezo walitekeleza mashambulizi maeneo ya Bakarani, Vikwatani, Freetown, Mwandoni, uwanja wa Cobra na hata Mtopanga, maeneo ya Nyali na Kisauni.
Nilipofika maeneo ya Kalandevu nilipata vijana sita, mmoja akanirushia panga kwa kichwa, ndo nilipopiga nduru umati wa watu ukatoka na wakatoroka.
Wakatoa simu, pesa, wakaondoka nazo. Lakini sasa walipoondoka walirudi tena, wakasema tusimwache hivyo, tumkatakate huyu. Ndio mimi nikianza kukimbia wakanikata mkono kwa nyuma.
Mama huyu alifumaniwa eneo la namba 7 karibu na msikiti wa Marahaba. Alikuwa anaelekea shuleni kumpeleka mwanawe kujiunga na kidato cha kwanza alipokumbana na vijana hao.
Wakampokonya nani pochi pamoja na hiyo simu. Ndio mimi nikatoka hapo nikakimbia. Sasa wakaniambia nipatie namba ya nani ya M-Pesa. Nikamwambia sina. Wakasema kwa nini hakuna? Ndio wakaanza kunikata, wakanikata mkono.
Hii si uwizi, hii ni uuaji. Na kadri tunavyokwenda kutoka huu mwaka umeanza kutoka tarehe 1 mpaka leo tarehe 6, ni accident mara ya pili imetokea. Hakuna mbunge ameongea, hakuna kansela ameongea, na ni watu tumewavotia kura. Sasa sisi tunaumia na tuwezi saidika.
Vijana hao waligawanyika makundi mawili, wakapiga pia upande wa pili wa Bakarani na Mtopanga na wakavukia upande wa Kisauni. Huko ndio pia nasikia wamejeruhi na pia hata kuua. Kuna watu wawili wanasemekana wameuawa, kuna mama na kuna bodaboda ambaye pia aliuawa.
Kwa mujibu wa polisi, kufikia sasa washukiwa wawili wametambuliwa na wako mbioni kuwasaka katika juhudi za kuwatia mbaroni wote waliohusika katika shambulizi hilo. Kevin Mutai, NTV, eneo la Kisauni, kaunti Mombasa.